Zipo. Hamna anajua mpira wanangu. Popote unaweza ukaja muda huo. Mimi nilikuwa kama nyinyi nacheza mpira shule tu. Watu wameona. Ndio maana nipo hapa leo. Hamna anajua mpira, kila mtu anajua. Nafasi zipo popote pale. Kwa pambaneni wanangu. Mungu awajalie. Sidhani kama kuna mtu ambaye kasoma anapata hela nayopewa mimi.
Yeah, kwa hiyo mpira unalipa. Kwa hiyo tucheze tu mpira vizuri basi.
Mwanangu napata hela. Pambaneni wanangu, hela zipo. Mimi naishi maisha yangu ninavyotaka mimi. Babu hela napa. Nalipo kushinda mtu wa serikali. Nawaambia.
Basi ni hivyo. Mpira pesa kabisa. Yaani sasa hivi ukinirudisha mimi nasoma chuo, ukiniambia nikimaliza nataka kuwa nani, nitasema nataka kuwa mchezaji. Unajua wakati tunasoma sisi tunasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa fanya kazi benki na nini. Kiukweli watu wa mpira wanalipwa hela nyingi kuliko hata wafanyakazi tunawasema. Tunawasikia wachezaji hao ambao tunawasikia leo hii, unasikia anataka kulipwa milioni 30, milioni 40, milioni 50, vitu vya kawaida ambao kwenye kazi nyingine hizi kupata sio kazi rahisi. Kwa hiyo kama una kipaji pambana. Ukimaliza kesho usiwaze una kuajiriwa tu kwenye sehemu kusaini kuingia umevaa uniform nani.
Mwenyewe mshahara wangu mwanangu.
Yaani hamna ushauri mwingine mkubwa zaidi ya hivyo. Tucheze mpira. Tusome tucheze mpira. Bas. Au sio? Poa, ngoja tuone vipaji sasa hapa tuone. Onyesheni sasa tuone nani ndio anaondoka naye leo.
Na gari pale.
Naomba
Kidogo na nini?
Na mtazamaji, hivi ndivyo ABDULRAZAK HAMZA anavyoondoka katika chuo cha uhasibu Tanzania TIA, ambapo amekuja na mwanaye kuja kushuhudia ama kuja kuangalia vipaji ambavyo vipo katika chuo cha TIA Dar es Salaam siku ya leo, maeneo haya ya Mbagala. Hivi ndivyo unavyomtazama ABDULRAZAK HAMZA. Huyu ni beki wa Simba anayekipiga pale katika viunga vya Msimbazi. Siku leo ametembelea kuja kutazama vipaji vya vijana. Hivi ndivyo anavyoondoka ABDULRAZAK HAMZA. Hivi ndivyo anavyoondoka ABDULRAZAK HAMZA, na tungependa kusikia walau neno lake lolote tu kwa vijana. Anaingia kwanza uwanjani kwenda kushuhudia ama kuwasalimia baadhi ya wachezaji ambao wako hapa siku ya leo.
Eti Martin. Itakuwa half time sio?
Foto sasa mwanangu hata.
Jibane nyuma yake basi, naipata video na wewe. Kata
Sawa, ingie sisi tumwangalie kitu. Sogea tunaweza kwenda kwa upande gani?
kwa wale wachezaji.
Upande ule pale hauna jua hiyo. Sawa, sawa, haina shida.
Naam, tunaendelea kukuhabarisha na kukuletea habari kemkem hasa za kimichezo. Sisi kama Costa TV tuko hapa swadapta kabisa kukuletea habari nyeti za kimichezo. Shuhudie ABDULRAZAK HAMZA anasalimiana na baadhi ya wanafunzi wapenda michezo katika chuo hiki cha uhasibu jijini Dar es Salaam TIA. Beki wa Simba, beki wa Mali kweli kweli. Anazidi kusalimiana nao namna hiyo. ABDULRAZAK HAMZA beki kweli kweli, yuko na majeraha kidogo, ndio maana hata kwa mchezo wa jana hatujakuweza kumshuhudia katika mechi dhidi ya Simba na Ken Gold, ambapo Simba waliweza kupata ushindi wa goli 5. Walipata ushindi wa goli 5-0 ama 5-0. Tutapata walau tusikie hata neno lake moja kuhusiana na vipaji hivi vya chuo hiki cha uhasibu. Amevionaje, amevitazamaje na anatoa neno gani hasa kwa vijana ambao bado wanapenda soka, wanalielewa soka na wanatamani siku moja walau waweze kupata nafasi na wao wajue kuwa kama ABDULRAZAK HAMZA kwa baadaye katika taifa letu, ambao ni hazina kubwa sana katika taifa la Tanzania kuona kijana kama ABDULRAZAK HAMZA, beki ambaye kwa hivi sasa anazidi kushika kasi, hasa ukizungumzia zile top 5 backs, central back, huwezi acha kumtaja ABDULRAZAK HAMZA ambaye hivi sasa amekuwa anazungumzwa sana na baadhi ya mashabiki pia, baadhi ya watu wamekuwa na mitandao mingi sana walikuwa wanamzungumza, na baadhi ya watu wana comment kubwa sana kuhusiana na uwepo wake katika dabi, mchezo wa tarehe 25 ambao utategemewa kupigwa, mchezo wa mwisho katika ligi. Na nikukumbushe tu mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha Simba na Yanga wa dabi, mchezo wa mwisho kabisa ambao ulipigwa katika ABRAZACK HAMZA anazidi kutaniana nao tu na kukumbusha tu baadhi ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club ambao ulibondwa ama ulipigwa katika viunga vya uwanja wa Benjamin mwaka 2012, mchezo ambao ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kuelekea. ABRAZACK HAMZA amefika anasalimia wana hapa. ABRAZACK HAMZA amefika anasalimia washikaji.